Chakula changu.
Monica. Monica. Mbona kama vile uko sawa, kuna shida gani?
Hamna kitu.
Unaonekana kabisa uko sawa. Kama una shida yoyote unaweza kuniambia mimi ndugu yako. Usiponiambia utamwambia nani?
Yaani kila nikimkumbuka yule kaka wa jana najikuta naumia sana.
Ni kweli, lakini ukijua kama hali yake ndo kama vile.
Ilipaswa nitoe chakula kwa mikono yangu miwili na kumpatia, lakini sio kumkashifu vile.
Lakini ukujua ni mtu kama yule. Laiti ungejua ungefanya hivyo. Lakini kwa kuwa hukujua, sio makosa yako. Sawa, ngoja nimalize kaleta jiko tupike chakula.
Kwa hiyo leo nimekosa pesa ndio umekuwa mzozo.
Umekosa leo, mimi nile nini? Nikale wapi? Nikale polisi?
Sasa kutokula tu masaa machache, kitu kidogo tu, kidogo tu.
Ah, mimi na njaa, mimi sitaki habari ya masaa machache.
Ah.
Siwezi kuvumilia kabisa.
Eh, bwana sikiza, nishakwambia pesa sina. Ngoja nitoke huku, nikienda huku nikizipata nitakuletea.
Sasa mimi nitaenda kula wapi?
Ah, bwana nisubiri bwana nirudi. Sina pesa sasa nakupa nini? Nakupa kitu gani? Ha? Natoa wapi pesa mimi? Yaani wanawake wengine bure kabisa. Mtu ushamwambia sina pesa. Nipe hela, nipe. Nazichimba wapi? Nijiminye wapi nitoe hela?
Umesemaje wewe?
Kwani hujasikia bwana? Nishakwambia sina pesa. Hivi unavyoniomba hela kila wakati. Naomba hela, naomba hela. Nazitoa wapi? Najiminya wapi mimi natoa hela? Najimonyeza wapi natoa? Natoa wapi hela? Nishakwambia leo sina pesa.
Kwa hiyo una pesa nikale polisi au? Kama una hela basi mimi na wewe ni sawa.
Umesemaje wewe mwanamke?
Kwani hujanisikia au?
Hii kali eh? Mke wangu, yani leo umekosa maneno ya kuzungumza, umeamua kunitukana. Mke wangu umeamua kunitusi mimi. Hii babu kubwa. Yaani hivi naota au ni kweli? Yaani leo mke wangu umeamua umenitukana na bado umenimwagia maji. Hai kweli fedheha. Irene, wewe kunimwagia mimi maji kweli? Wewe kunimwagia mimi maji? Eh, wewe kunimwagia mimi maji kweli?
Wewe koma wewe.
Oya babu, utakulaje ndizi zangu mwanangu, unachukuaje ndizi? Eh? Mimi nimeweka biashara afu wewe unachukua maana nini? Wewe unakula ndizi. Afu mimi naongea wewe unakula. Oya, sio unachechemea chechemea, unachechemea nini babu? Nitakukwapua mwanangu.
Hebu mwache.
Oya, na wewe kwani wewe unatatizo gani?
Tulia.
Wewe unamjua?
Tulia basi na wewe.
Unamjua nakuuliza unamjua?
Sawa, tulia.
Nipe hela yangu sasa.
Shingapi?
Buku.
Bukulu namkuda vile. Amkaba.
Sasa wewe buku wewe atachukuaje ndizi rafiki yangu?
Niache bwana, niache.
Hem, lete nipe langu.
Mi niache bwana.
Hem, lete hela hii.
Niache taka mimi hela yako sikulipi.
Hem, tulia.
Ah, kaka. Ah, samani, nini tatizo nini?
Hamna huyu brother sio kumwachia huyu.
Eh? Ah, samani, kwanza naomba umwachie. Nakuelewa sawa, hebu tulia kwanza, tatizo nini kaka?
Mwanangu la chizi kachukua ndizi hapa. Alafu naongea yeye dada anakuja tu naye juu juu rafiki yangu anasema nimwache.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Hiyo hela mimi nitakupa mimi, wewe waache kwanza, sawa? Sawa kaka.
Hapo kaka.
Eh.
Machozi yanidondoka mwenyewe, ninahuzunika kwa siku nyingine. Naona hawajaridhika kwa huzuni walionipa kwa mara nyingine. Siyo maana siumi, naumia, ninayofanya ni kuvumilia haya yote ninayoyapitia, sikati tamaa, nazidi kuvumilia. Leo, jana, kesho, maumivu yasiyo na mwisho, mitaa majalala, chocho kwa chocho, napambana kufika kesho.
Kaka, samani, hebu naomba nisaidie mkate. Pesa yako nitakuletea.
Usiwe kama wenzako na.
Ah, hapana. Wewe usijali kuhusu pesa yako nakuletea.
Hapo. Hapo kaka.
Ah, asante.
Nimete.
Pole sana ndugu yangu. Inaonyesha ulikuwa unatafuta chakula ndio ikakukuta yale madhira. Nimekuletea chakula hapa. Chukua. Chukua, ni cha kwako. Pole sana. Kwani we ni nani? Mbona hauonyeshi kama una ugonjwa wa akili? Naweza kukufahamu vizuri kama hutojali? Nieleze tu. Unaweza kuja kulala kwangu kama hautopata sehemu ya kulala.
Odi.
Oh, karibu.
Habari yako?
Salama mzima.
Mzima, sijui wewe.
Ah, mimi niko poa kabisa.
Kumbe unaishi maeneo ya hapa?
Hapa ndo nyumbani. Hapa ndo kwetu. Karibu.
Asante sana.
Aha.
Nimepita tu nikusalimie, maana siku ile ulinisaidia sana.
Usijali. Ni kawaida. Kwa sababu sisi ni binadamu na kusaidiana ni jambo la kawaida. Ah, unajua wanasema kwamba asiyeshukuru kwa kidogo hata kwa kikubwa hawezi kushukuru. Kwa hiyo na mimi nikushukuru wewe kwa kushukuru kwako.
Usijali.
Au sio?
Asante sana.
Haya, karibu.
Haya.
Karibu sana.
Oh, mimi naondoka.
Ah, wewe ni mwenyeji mitaa hii eh?
Hapana.
Mm.
Mimi sio mwenyeji wa hapa. Mimi naishi maeneo ya hapo chini. Lakini nikasema nije kuzurura huko mtaani juu kidogo, nirudi nyumbani.
Ah.
Ndio.
Basi sawa, karibu.
Sawa, mimi naenda.
Wasalimie.
Bye. Kaka,
Naam, naam.
samahani mara moja. Unaweza kunipia namba yako?
Yaani namba ya simu.
Ndio.
Okay, sawa, hamna shida, hamna shida. Hii hapa.
Asante.
Simu yangu kwa sasa imezima eh. Wewe nipigie tu nitakuta namba.
Sawa, asante.
Haya.
Haya.
Sawa.
Wewe mjalana wewe.
Kumekucha, kumekucha.
Yule ni nani?
Na?
Yule ni nani?
Yaani mtu tu ampita njia.
Mpita njia kafata nini hapa kwangu?
Yaani ni hivi alikuwa ananisalimia tu.
Anakusalimia na kujua, mnajuana?
Yaani ni hivi mke wangu huyu hapo mdada. Kuna siku moja nilikutana naye huko. Kwa kuna jambo nilimsaidia. Sasa ndo akawa amepita kunishukuru yani.
Oho, kwa hiyo kila unayemkuta huko njiani anakuja hapa kusaidiwa, si ndio? Sina kuuliza wewe. Na namba ya simu umempa ya nini? Mtu mwenyewe una hata simu na laini peke yake. Umempa namba ya nini? Huwezi kuongea, umekuwa bubu?
Mm?
Nakuuliza huwezi kuongea, umekuwa bubu?
Mm.
Huna hata suruali ya pili. Mtu unanilisha mitembele na michicha hii hapa, lakini ukiona sketi unachanganyikiwa, si ndio? Unajielewa wewe?
Mm.
Na midevu yako hiyo kacha chandu, nakwambia leo tutajuana. Sura mbaya wewe.
Anawake wengine bwana. Pereche pereche. Mwanamke anaongea huyu. Hapo mimi nitamrudisha kwao. Mwanamke gani anaongea kama redio bwana? Alafu mimi namuogopa. Wanawake wa siku hizi, mwanamke anaongea mdomo mwingi. Kwa mimi sasa watu wakipita wasinisalimie mimi. Yaani watu wanipite tu fya fya wanipite. Nini bwana wewe? Watu wasinisalimie?